Salam ya salam, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, ni Sauti Ladha Mwanana ikiwa katika hali ama katika mfumo wa mtanange, majibizano fulani hivi, si ngonjera, si shairi moja kwa moja, lakini kama mtanange fulani hivi baina wa bain. Naitwa Ridhwani Sharif ndiye ambaye utakuwa nami pamoja siku ya leo, ikiwa katika sehemu ya pili ama katika kikao cha pili leo tunakaa bwana, najaribu kuona namna gani naweza kuwasuluhisha hao watu namna mbili ambao nitakuwa nipo nao siku ya leo. Nipo na mshenga, lakini kadhalika nipo na walii kama kawaida. Tuangalie kikao cha pili. Je, tutafikia mwafaka kweli? Karibu. Mshenga wetu anaitwa Omar Muhammad Suleiman, lakini baba harusi walii wake huyu bwana anaitwa Masud bin Saif. Sheikh, tunakutana katika kikao cha pili hiki.
Naam. Naam.
Mimi natamani kuona harusi inafanyika hii,
Na ndio lengo na makusudio kwamba harusi ifanyike.
na ndio lengo na makusudio. Baba harusi, tufikie mwafaka bwana.
Inshallah. Naam.
Una lolote la kumwambia au niendelee mimi? Karibu Sheikh.
La kumwambia lipo. Ndio.
Karibu.
Asante.
Hodi kwa Bwana Bakari, kwako ninakuja tena, na jana langu shauri na kueleza bayana kuhusu yale mahari ya usu wako kijana. Wallahi yale ni mengi, punguza tena na tena.
Vipi Sheikh?
Kwa kweli kuyapunguza kwangu haiwezekani, labda nitaongeza siku zikenda usoni. Kama mutajiregeza tafika bilioni, ni yetu maelewano, mahari ghali hakuna.
Milioni zilo tatu munatutaka tutoe, ikisha hapo na vitu fanicha tukanunue. Oneni hali za kwetu, twaomba tupunguziwe. Wallahi yale ni mengi, punguza tena na tena.
Sikubali.
Jumla zote ni 5 milioni zikutana, za kupigiwa mfano kwa huyo wenu kijana. Ndoa kingia sonono, tutakuja tafutana. Wallahi yale ni mengi, punguza tena na tena.
Na kuweka laki 2, sahau hilo ni nene. Huo wenu bakhili, katafuteni mjane. Huyu wangu mwana
Pesa zote ni za nini? Twaomba mtu ambie, mwanunua kitu gani? Pesa hizo zitimie.
Harusi ipo hapa lakini.
Huruma yenu jamani, iko wapi kwetu sie? Wallahi yale ni mengi, punguza tena na tena. Sanduku nacho kitanda ndiyo 5 milioni, mwatu wa chanji ya panga hamutaki twambieni.
Usiseme maneno.
Mwanangu ameshapenda, musimtese jamani.
Fanya bwana, mambo yamalize haya bwana.
Punguza tena na tena, wallahi yale ni mengi.
Kuyabeba masanduku kumepitwa na wakati, sasa tuwajishuku kuyabeba makabati.
Hautaki mwana waoe.
Wapite kule na huku, viti meza na shokesti. Ni yetu maelewano, mahari ghali hakuna. Mke wangu naye dada ameshaamuru hili, tukajadili kwa muda, kuna uradi na hodi. Yapo mengi ya ziada, sifa na sare kamili. Ni yetu maelewano, mahari ghali hakuna.
Fanya Sheikh Omar bwana, unaniangusha bwana.
Kwazo 5 milioni sisi tuzitowe wapi? Maslahi ya kazini si makubwa ni mafupi. Tukilipa madukani akiba tapata wapi? Wallahi yale ni mengi, punguza tena na tena.
Fanya tumalize hizi habari bwana.
Mnapotaka kizuri mkubali kuzurika. Ubakhili ni hatari, wenzangu mtaumbuka.
Pesa zipo Sheikh.
Yafundueni mahari yale tunayoyataka. Ni yetu maelewano, mahari ghali hakuna.
Nimeaibisha Sheikh.
Mkiona vyaelea vyapendeza baharini, yupo alojiundia chombo kuwa safarini.
Maneno yako hayo Sheikh.
Hebu itafute njia, rudi na kajipangeni. Ni yetu maelewano, mahari ghali hakuna.
Ya salam, ya salam. Bila shaka habari zimeishia namna hii. Kikao cha pili hatukupatikana mwafaka. Naam, bila shaka mshenga Naona kapewa maneno ya shombo, maneno ya vijana, kwa sababu kaambia shekhe, kitaka kizuri sharti uzurike. Nyie mataka vizuri mwaviona vyaelea tu, alafu tena mwavitaka. Kajipangeni na tena tena rudi rudi tena rudi haraka. Na jamaa anasema bwana, mkiendelea hapo usoni basi atazipandisha hizo fedha na hayo ambayo ameyataka kama mahari ya wake mwanamwari. Pesa zenu hizo shekhe,
Naam.
katafute mjane.
Kabla ya kwenda kutafuta mjane, shida yangu mimi ni huyu mwali na bwana Walii hapa, yeye anasisitiza sana juu ya suala zima la maelewano. Mahari hali hakuna, lakini sasa ndio tuko katika kuelewana, sio nataka tuelewane kivipi wakati nishatoa sababu, nishajieleza vya kutosha na jinsi ya hali yangu ya maisha ilivyo, mshahara wangu ninaopata, ili jambo limalizike, lakini bado yeye anashikilia na msimamo wake ule ule.
Mahari ghali hakuna.
Kwa hiyo kama hali itakuwa ni hivyo, basi sisi tutakuwa tayari kusamehe, kutafuta mjane, hatuna pa kujitetea tena, na yeye hataki maelewano.
Shekhe, inaonekana tangu mwanzo mlikuwa hamlikuwa hamu au unasemaje Sheikh Masud?
Ni watu ambao tayari.
Huenda ikawa ilikuwa hawamtaki kwa sababu maelewano tayari yamepita, alirudi mara ya pili kaja tena, lakini bado hajataka kuelewana katika ile namna tuliyozungumza mwanzo.
Mtazamaji, hebu nawe tuandikie katika comment section hapo chini. Je, wewe unahisi kwamba kwa mahari hii anavyosema Walii maelewano tu, mahari ghali hakuna, au unahisi kwamba mshenga yeye yupo sawa sawa bwana, pesa hizo pesa nyingi bwana, na hali kama hizo? Hebu tuandikie maoni yako kupitia comment section hapo chini. Hii ni Sauti Ladha Mwanana na Mtanange, bila shaka katika kikao cha pili. Sijui nini kitakachofuata, kama tutakuwa na kikao cha tatu kwa ajili ya kusuluhisha hii kesi ikapata kumaliza, au itaishia hapa na harusi itakuwa imekwisha. Nalo pia tuandikie katika comment section hapo chini, unatamani je uendelee kuona mwisho wake itakuwaje, au tena ndo bwana mshenga yatakubali tu? Wewe unamshauri akubali yaishe, au unamshauri Walii apunguze ili harusi ifanyike? Mimi naitwa Ridhwani Sharif. Huyu bwana mshenga alikuwa anaitwa Umar Muhammad Suleiman, bwana Walii anaitwa Masud bin Saif. Mimi sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.